Mfanyabiashara huyu ambaye tayari alikuwa ameanzisha biashara yake upande huu wa nchi yake, kila anapobahatika kuzifikia hizi ofisi, kwa maana ya ofisi ya mamlaka ya mapato, lugha zinakuwa tofauti. Sijajua kwa sababu wanakuwa tayari wenzetu ni wataalamu. Huyu anayetoa maelezo anaonekana anatoa maelezo ya hali ya chini sana, wanapata ushawishi wa kumkadiria kadirio kubwa sana, linapelekea huyu mfanyabiashara sasa kuona hapa labda sio mahala salama kwake kibiashara, na angalie sehemu nyingine. Hili limeendeleza utamaduni wa kuwafanya wafanyabiashara hawa kukimbilia upande wa pili. Kukimbilia upande wa pili, Mheshimiwa Mbunge, hawa wafanyabiashara wanaishi upande wa Tanzania. Wanapoishi upande wa Tanzania hawalipi mapato kutokana na chanzo chochote kilichopo upande ule. Hasara tunayoipata kama nchi na eneo letu la halmashauri ya Tunduma ni kwamba mtoto wake anasoma shule ambazo mwingine ndo amechangia, barabara atazikanyaga ambazo mwingine amechangia, usalama atakaopewa analindwa kwa fedha aliyochangiwa na mtu mwingine, lakini hakuenda au hakutaka kushiriki hayo matozo kwa mapenzi yake. Ni hii mikono inayoshiriki inafanya kazi pasipo kuzingatia weledi wa kutengeneza mazingira ya kuzifanya biashara ziendelee kustawi na mji wa Tunduma uendelee kushamiri kimaendeleo. Uwepo wako Mheshimiwa Mbunge na fursa tuliyoipata leo, nafikiri haya yataenda kufanyiwa kazi.
Tozo zimekuwa nyingi sana, watu wanazungumza swala la TRA, lakini mimi nitoe ushauri kwenye hili. Serikali inahitaji mapato na hakuna mfanyabiashara yote ambaye halipi kodi, na ili serikali ipate kodi, mimi kwa ushauri wangu ni vizuri wafanyabiashara wakawa wengi wakalipa kodi kidogo kidogo kidogo, ili serikali ipate mapato mengi sana. Lakini kwa namna ilivyo, kama tutakuwa tunakamua wafanyabiashara walipe kodi kubwa, ni vigumu sana kupata malengo serikali. Tunazungumza kwamba wafanyabiashara wamefunga maduka, bado hawaamini. Mimi kwenye soko langu karibia maduka 250 yamefungwa, vibanda 250 vimefungwa. Yote ni kwa sababu mtu anapokuja anatoa maelezo, tumepewa malengo tufikie kiwango kikubwa, lakini mtafika vipi kama hamwezi kuongeza wafanyabiashara? Wafanyabiashara wakiongezeka wakiwa wengi, ndio serikali inapata mapato makubwa. Kuwa na makadirio makubwa haisaidii kwamba serikali itapata mapato makubwa.
Kuogopa ni kero. Tunatafuta pesa tulipe kodi, wao wanapiga faida tu, faida yenyewe shida, vitisho vingi. Nikikwambia hapa nilipo, wafanyabiashara wengi utakuta wanamfahamu TRA moja jina moja tu, wote wanamfahamu. Ajaribu kuingiza fedha nyingi serikalini, yeye kapata nyingi zaidi, kwa sababu wao wana hofu. Akisema mfano mheshimiwa, kwa sababu tunataka kujenga, sisi sote ni Watanzania, tutafute kwa pamoja, tule pamoja, tufurahi pamoja. Ndio lengo la Magufuli. Tunahitaji sasa kama watu wa Tunduma tutangaze bidhaa Zambia na Wazambia watangaze bidhaa Tanzania.
Mimi ambacho nimeelewa ni kwamba wananchi wako tayari kulipa kodi na tozo mbalimbali, lakini kuna watu wanasababisha kufungwa kwa biashara, si ndio jamani? Mimi ukiniambia kwamba TRA yote inafanya makosa, nitakwambia hapana, ni baadhi. Kwa sababu moja ya wajibu wa mwananchi ni kulipa kodi. Huo ni wajibu namba moja wa mwananchi, kwa sababu hakuna serikali yoyote duniani inayojiendesha bila kodi. Kwa sababu niwaeleze tu ukweli, iwe serikali yoyote ile duniani, kodi wajibu namba moja. Sasa mwenyekiti wa halmashauri amesikia na mimi nimesikia. Tuna kikao cha kamati ya fedha ijayo. Kwanza tutaomba majina ya watumishi wote wanaowasumbua wafanyabiashara na tutawachukulia wote. Mtu anayekuja hatumii lugha nzuri, lugha nzuri kwa wafanyabiashara, Tupatieni majina. Hatuna muda wa kumung'unya maneno. Na bahati nzuri hizi halmashauri ziko chini ya TAMISEMI, ziko ndani ya uwezo wangu mimi kama mbunge, lakini kama naibu waziri. Tutawatoa. Hiyo kazi itafanywa na watu wengine ambao watahitaji kujenga mahusiano kati ya serikali na wafanyabiashara. Hamna kitu kibaya kama watu kukimbia nchi yao. Unapokwenda kule unakosema upande wa black, mimi nimepita kule, watu wote kule ni Watanzania, maanake wale wamekimbia nchi. Lakini nani amesababisha? Ni baadhi ya watu wasiokuwa na nia njema na serikali ya Rais Magufuli. Na mengine sio kweli kwamba rais amewatuma, ni uongo. Kuna watu wanamsingizia Mheshimiwa Rais, ni wao wamejituma kwenda kumtukana mtu, sio Rais Magufuli amejituma. Rais amesema kaeni na wafanyabiashara, zungumzeni nao, msifunge biashara. Mtu anakuambia unajivunia rais aliyekwambia hiyo kitu, funga biashara. Mtu kama huyo sisi tunafukuza kabisa. Huyo sisi tunamchukulia hatua. Kwa hiyo wakati mwingine wanaotengeneza chuki ni watu binafsi, na yote hayo ni kutengeneza mazingira ya rushwa, wala sio kitu kingine chochote. Niliwaambia juzi watumishi, nimewaambia kwamba tufanye maamuzi tukiamini ya kwamba na sisi ni binadamu kama wale wengine tunaowaongoza. Tusifanye maamuzi kama vile sisi tunaishi kwenye sayari nyingine na hawa wengine wanaishi kwenye sayari nyingine. Nimewaambia tutaki ufanye hivyo. Yaani mtu akishakuwa mtumishi, akishakuwa diwani, akishakuwa mbunge, anahisi kama yeye ni maalum sana duniani hapa. Nimwambia hapana. Kwa sababu lazima kurudi chini ni lazima, sio ombi. Yaani kushuka chini, hawa watu ndio watakao kuzika, hawa watu ndio utakaooa na kuoa maeneo yao, hawa watu ndio utakaoshirikiana kwenye matatizo mbalimbali. Alafu unafanya maamuzi kama vile yani wewe ni Mungu. Hamna Mungu hapa duniani. Kwa hiyo nimewaambia msifanye maamuzi ya kukomoa wananchi wako. Na nimewaeleza tu kwamba wakati wa nyuma iliyotoka kulikuwa na upinzani hapa. Sasa safari hii sisi watu wa CCM ambao ndio tumepewa hili jukumu, tutakuwa wakali mara mbili kuliko wale waliotangulia. Wasitegemee mteremko.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.